Bismillahirrahmanirrahim. Leo nimeona tukumbushane katika miongoni mwa vitu nacho nimekitizama, nizungumzie masala haya ya kukosa haya watu. Katika zama tunazoishi, binadamu tumekosa ule murua, tumekosa ule utu. Nayo ni kwamba sehemu kubwa sana watu tumekosa haya. Tumekuwa hatuna haya kwenye kusema, lakini pia hatuna haya katika kutenda. Watu wazima wengi tumekosa haya, lakini watoto, vijana pia haya kuna. Kwa hiyo tumekosa ubinadamu. Hususan katika Waislamu tunatakiwa tuangalie kuhusiana na mambo hili jambo la kukosa haya. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, inna likulli dinin khuluqa wa khuluqul islami alhayau, hakika kila dini ina tabia yake, na tabia ya dini ya Kiislamu ni mtu kuwa na haya. Kwa hiyo anaonyesha wazi kama anavyosema katika hadithi nyingine, al-imanu wal-hayau quranau jamia fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Imani na haya, hawa wawili ni mapacha, hawa ni ndugu. Akiondoshwa mmoja na mwingine ameondoka pia. Maana yake nini? Muislamu akikosa haya, maana yake amekosa imani. Akikosa imani amekosa haya. Leo bwana, imekuwa tabu hasa kupitia katika mitandao. Tunaona watu wanavyosema, tunaona wanavyofanya, lakini pia tunaona watu wanavyovaa, wanavyotembea. Mtu anafanya chochote tu. Hapana, kipambo cha mwanadamu ambacho ni cha kweli kabisa ubinadamu wake ni kuona haya, kuwaona haya watu, kuwaona haya waliokuwa mbele zako, lakini kujiona haya hata wewe mwenyewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu akataka tujistiri. Leo hii tuchukue mfano katika hata mavazi. Mtu anavaa chochote, na sehemu kubwa ya mavazi yanayovaliwa leo wallahi ni watu kwenda utupu. Eti ndo maendeleo. Mimi nasema lau ingekuwa maendeleo ni kwenda utupu, basi ingekuwa wa kwanza katika walioendelea ni wanyama hawa tunaona kina ng'ombe, wakina punda, wakina... Lakini nani akikwambia wale wameendelea utasema kwamba hawa wameendelea? Si kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wazi, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ni vipengele au daraja 70 na kitu. 70 na kitu, imani daraja zake ziko 70 na kitu. Akasema fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, imani bora ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa adinaha, na ya chini kabisa, imatatul adha ani tariq, kuondosha uchafu barabarani. Lakini akasema wal hayau shu'batun min al-iman, mtu kuwa na haya ni sehemu katika imani. Tuwe na haya, tuangalie tunasema nini mbele ya nani, lakini tunafanya nini mbele ya nani. Leo utamkuta mtu mzima anachokifanya unaweza kushangaa kiasi, alafu anakwambia yeye anatakiwa aheshimiwe, yeye ndio kioo cha jamii. Hapana ndugu yangu, nakurudisha. Hebu twendeni sasa. Leo nimekuja na hayo, tuwe na haya. Kuwa na haya ndio ubinadamu. Ubinadamu ni haya, haya ni ubinadamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.